Kenyans are coming for you. Mpende msipende.
Kinara wa muungano wa Azimio aipa serikali siku 14 kutimiza matakwa yao, la sivyo maandamano ya kupinga uongozi wa serikali kuanza.
If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action.
Na wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuziwa uoga.
Rais William Ruto aujibu upinzani na kusema hana wakati wa siasa bali kutimiza ahadi zake kwenye hafla ya kuzindua usafishaji wa mto Nairobi.
Si wanajifanya ati wao ndio majogoo wa Nairobi. Nairobi gani? Nairobi hii ya mto chafu na takataka na mambo ya machafu kama haya.
Washukiwa watano wa wizi wa sampuli za mkojo za maabara wafikishwa mahakamani hii leo. Wakristo kanisa la Katoliki ulimwenguni walikusanyika Jumatano ya Majivu, ambayo ni ishara ya mwanzo wa msimu wa Kwaresma unaoashiria majira ya maombi na toba. Na Josephine Oko ni mtangazaji wetu wa ishara, nami ni Lamech Aungo. Na tuzame kwenye taarifa zetu hii leo. Mrengo wa upinzani Azimio umetoa makataa ya wiki 2 kwa serikali ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya maisha na ushuru unaotozwa Wakenya. Azimio aidha wanataka mitambo ya kielektroniki ya IEBC ifunguliwe kwa uchunguzi kubaini ni nani aliibuka mshindi wa uchaguzi uliopita. Mwanahabari wetu Henry Tende na maelezo zaidi.
Kwa mara nyingine, bustani ya Jeevanjee katikati ya jiji la Nairobi ilikuwa mwenyeji wa kikosi cha Azimio. Viongozi wa Azimio Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni miongoni mwa wengine wakifika hapa kwa maombi maalum kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na taifa kwa jumla. Baada ya maombi, kinara wa upinzani Raila Odinga akichukua usukani na kuorodhesha matakwa yao kwa serikali ya Rais William Ruto. Katika matakwa hayo ambayo yanapaswa kutimizwa katika siku 14 zijazo, wanaazimio wanataka gharama ya maisha iangaziwe na kushukishwa kwa bei ya bidhaa muhimu kama unga, petroli, stima, sukari na maziwa. Wanaazimio wanataka ruzuku ya elimu na vyakula irudishwe kuondolea mzigo wananchi wa kipato cha chini. Aidha, wanataka ushuru unaotozwa Wakenya ushukishwe. Na ili kubaini mshindi wa kipute cha uchaguzi wa Agosti 9, wanaazimio wanataka mitambo ya kielektroniki ya IEBC ifunguliwe na ifanyiwe uchunguzi chini ya uangalizi wa kampuni huru. Isitoshe, Azimio wanataka shughuli ya kuwateua maafisa wapya wa IEBC isitishwe hadi pale washikadau wote watakapohusishwa. Iwapo matakwa haya hayatatimizwa,
If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country, take their power back and restore sanity.
Hatuombi, tunatoa sauti kama wananchi wa Kenya. We the people tunasema ifanyike. Isipofanyika tutaifanya sisi wenyewe.
Katika sherehe hizo za maombi, usemi wa naibu rais Rigathi Gachagua kuwa serikali ya Kenya ni kampuni na kuwa wafuasi wa Kenya Kwanza wana hisa nyingi kushinda wale wa upinzani ulikuwa mada kuu siku ya leo, wanaazimio wakikashifu vikali usemi huo.
Kenya inaenda vibaya, wananchi wanapata shida, hata wanasema sasa tuna makampuni ambao Wakenya wengine ni matajiri na wengine maskini kwa sababu ya mambo ya makampuni.
Bei ya unga imeenda kupanda zaidi. Wiki hii unga itapanda mpaka shilingi 220. Wiki ijao unga itapanda mpaka shilingi 250. Ile mambo ambayo inaendelea sasa baba ni kwamba mile za wale ambayo walileta mahindi hawezi kuaccess hiyo mahindi directly, wananunua kwa majambazi ambayo wanasema wanashika serikali.
Hata kama wewe hukupiga kura kwa Azimio, wewe ni Mkenya. Hata kama wewe hukupiga kura yoyote, wewe ni Mkenya. Kwa Kenya, Mkenya ana haki ya kupata huduma kwa serikali. Maana kila Mkenya mkubwa ambaye anafanya kazi anatoa ushuru.
Azimio aidha wamekashifu Rais William Ruto kwa kutumia vikosi vya usalama kuwalenga wandani wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Juzi wanaenda kumtesa Bwana Matiang'i, alafu sasa wanaanza kutesa wakili Danstan Omari. Ameandikia barua na DCI ata wanafanya uchunguzi kwake, atatakana kesho afike pale kwa DCI kufanya uchunguzi. Huyu ni wakili ambaye anafanya kazi yake ya uwakili. Tunataka kuambia hawa wachana na Matiang'i na wachana na Danstan Omari.
Kikosi cha Azimio kinasisitiza kitasimama kidete na wananchi kuhakikisha kuwa serikali ya Kenya Kwanza ahadi ilizotoa kabla ya uchaguzi inatimiza ahadi hizo ili kupunguza gharama ya maisha nchini. Nikiripotia runinga ya Look Up kutoka Jeevanjee jijini Nairobi, mimi ni Henry Tende.
Na asante sana Henry Tende kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuipa serikali yake muda wa kutosha ili kushusha gharama ya maisha. Akizungumza katika eneo la Korogocho alipozindua mpango wa kusafisha mto Nairobi, Ruto ameyataja matamshi ya Odinga kama vitisho visivyo na msingi wowote. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Cheche kali za kisiasa zimeendelea kuchacha baina ya serikali na upinzani, huku kila upande ukiwa tayari kuujibu mwingine. Rais William Ruto aliitumia fursa kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango wa kusafisha mto Nairobi kujibu kauli za kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu watulize boli. Watulize boli.
Ruto amemshutumu Odinga kwa kutoa vitisho visivyo na msingi kwa Wakenya.
Tunaelewana? Na wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuziwa uoga. Tunaelewana?
Akijibu kauli ya Odinga kuwa ataongoza maandamano dhidi ya serikali iwapo gharama ya maisha ingali itakuwa juu baada ya siku 14.
If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country to take their power back and restore sanity.
Ruto ameitaja kauli hiyo kama iliyosheheni unafiki, huku akimtaka Odinga kuipa serikali muda wa kutosha.
Nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi mlikuwa na miaka 5 ya mahandshake na mambo yenu. Bei ya unga ikafika shilingi 230. Saa hii tumeteremusha imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kimbelembele, walikuwa na nafasi yao wakaharibu.
Kama njia mojawapo ya kujiondolea lawama, Rais Ruto amewashutumu viongozi wa upinzani kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Mimi nataka niwaambie wale majamaa, nawaambia wale majamaa walituacha na madeni kibao, karibu nchi yetu iteleze ingie mahali ambapo ya kukwama. Saa hizi tumeanza kupunguza madeni. Katika budget ya mwaka huu tumepunguza bilioni 500 ya madeni. Hata wale walikuwa wametufungia katika masoko ya kitaifa, katika international financial institutions, saa hizi hata interest rate ambayo ilikuwa imefika 17%, saa hizi tumeteremusha imefika less than 10% kwa ile soko ya kimataifa.
Viongozi walioandamana na Ruto katika hafla hiyo waliahidi kuwahudumia Wakenya wote pasipo kuzingatia mirengo ya kisiasa.
Na yeye akiwa kiongozi wa nchi ataendelea na hiyo kazi. Na mimi nikiwa kiongozi wa UDA naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na tukisonga mbele ni kwamba taswira ya mto Nairobi huenda ikabadilika iwapo uzinduzi wa mradi wa kusafisha na kunadhifisha utang'oa nanga. Rais William Ruto hii leo ameongoza hafla hiyo ambapo kamati teule inatarajiwa kuanza kusafisha katika mradi utakaowapa zaidi ya vijana 12,000 kazi.
Hii mpango ya Nairobi Rivers Commission Kwanza nataka niwapongeze vijana wengi sehemu nyingi katika mji wetu wa Nairobi kwa ile kazi tayari wanafanya kusafisha mito yetu ya Nairobi. Ile takataka wanaokota na ile kazi yote wanafanya ili kufanya mji wetu wa Nairobi iwe ni mji msafi. Mimi nataka niwaeleze wote ya kwamba tutafanya kazi pamoja na nyinyi. This commission, as I have said, has not come to replace any stakeholder who is doing something at the moment about the cleaning and greening of our city. But we have come to complement, we have come to collaborate, we have come to accelerate so that we can achieve this in a shorter time by involving everybody.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba watu watano wanaotuhumiwa kwa wizi wa takriban mifuko 20 ya sampuli za mkojo za maabara kutoka kwa Wizara ya Afya wamefikishwa mahakamani hii leo. Kwingineko, mwigizaji Eric Omondi na wenzake 16 wameachiliwa kwa dhamana ya baada ya kukamatwa hapo jana. Ian Kitany na mseto wa mahakama.
Maelezo ni kwamba tarehe 21 mwezi wa
Watano hao Humphrey Magui, John Kiema, Anthony Misheru, Paul Karanja na Wanjiru Gituku walifikishwa mahakamani wakituhumiwa kutekeleza kitendo hicho tarehe 21 katika mtaa wa Kilimani, mifuko hiyo ikidaiwa kuwa zaidi ya shilingi 184,000. Tano hao walikana mashtaka hayo wakiomba mahakama kuachilia kwa dhamana. Kati yao Kiema, Misheru na Karanja walituhumiwa vilevile kwa kupatikana na vifaa vilivyoibiwa, Jaji Onyina akiwaachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000.
The case is allocated to court number 4 and mentioned before court 4 for pre-trial on 7th of March.
Kwingineko, mwigizaji na mcheshi Eric Omondi na washukiwa wenza 16 walifikishwa mbele ya hakimu Lucas Onyina kwenye mahakama ya Milimani akituhumiwa kushiriki maandamano yasiyokuwa halali hapo jana.
To release them on their personal bond.
Kupitia kwa wakili wao Danstan Omari, 17 hao walidai kuwa kuandamana ni haki yao ya kikatiba, Jaji Onyina akiwachilia kwa dhamana ya shilingi 10,000 kila mmoja.
So each of the 18 accused persons is granted bond of Kenya shillings 20,000 with one surety of the same amount, with an alternative cash bail of Kenya shillings 10,000 with a contact person. And the matter will be mentioned for pre-trial before this court, that is Court 1, on 6th of March.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na wabunge hii leo wameunga mkono kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya kahawa nchini, wakimsuta aliyekuwa waziri wa ukulima Peter Munya kwa sheria hiyo. Wengi wa wabunge hao wamedai kuwa sheria hiyo inawakandamiza wakulima, wakiitaka Wizara ya Kilimo kuweka sheria itakayowafaidi wakulima wa kahawa. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka Bunge la Kitaifa.
Indeed, in the last regime, Honorable Speaker, there was gross abuse of delegated legislation. And regulations, Honorable Speaker, were being enacted and being given the force of law without having the force of law. Honorable Speaker, we don't need to be neuroscientists to know that these are cartels that have ensured that coffee farmers in this country do not enjoy the sweat of their labor. Honorable Speaker, members may wish to visit Sheria House and check who are the shareholders of New KPCU. And you'll be shocked. The former minister who was the author, the Honorable Peter Munya, who was the author of these regulations, had registered himself as a shareholder.
When you go out there, you are told of how high the quality of the Kenyan coffee is. So high that it is not even used in its raw form. It is used as a blend for coffees from around the world. But Madam Speaker, the blood, sweat, tears of the farmers have gone unrewarded for over 60 years, Madam Speaker.
In my constituency, Manyatta constituency, Honorable Speaker, we have depended on coffee all our lives. We have closed factories since the 90s. Some areas used to be very rich, but these days Honorable Speaker, people are actually languishing in poverty because of lack of good prices for coffee. Honorable Speaker, I want to welcome with open arms the annulment of this draconian law that was passed.
Naam, tunachukua mapumziko, tunarudi. Usiende mbali, maana kuna mengi tu ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Kwa hivyo basi usibanduke.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experience,
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka hapa ndani ya Look Up TV. Usisahau kwamba mitandao yetu ya kijamii ni wazi kwako kwa ajili ya kutuma ujumbe ili kwamba tuweze kujua unatutazama kutoka wapi na ni yapi maoni yako kuhusu taarifa zetu. Kwenye Facebook tunapatikana Look Up TV na hata Twitter tunapatikana @LookUpTV. Wakristo wa Kikatoliki ulimwenguni wamekusanyika makanisani kwa Jumatano ya Majivu ambayo ni ishara ya mwanzo wa msimu wa Kwaresma ambao una maana kubwa na majira ya maombi na toba ili kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Phoebe Wangombe na taarifa hiyo.
Leo ni mwanzo wa msimu wa Kwaresma miongoni mwa Wakatoliki wote duniani ambao ni kwa mujibu wa kalenda ya Wakristo, msimu ambao umeanzishwa na Jumatano ya Majivu. Wanaamini kwa kawaida ni wakati wa kumkaribia Mungu kwa kujiepusha na tabia zote mbaya. Pia wanajiepusha na vyakula maalum kama vile nyama na maziwa.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuwatakia Wakristo wote wakati mwema wakati huu wa Kwaresma ambao umeanza rasmi siku hii ya Ijumaa ya Majivu, Jumatano ya Majivu.
Ni msimu unaofanyika siku 46 kabla ya Jumapili ya Pasaka ambayo kwa kawaida huashiria mwisho wa Kwaresma. Katika kipindi hiki, Wakristo hutumia muda mwingi katika maombi na toba huku pia wakiwaombea wasiojiweza katika jamii. Wanatumia mapambo ya zambarau au rujuani ambayo ni ishara ya toba na unyenyekevu. Kwa mujibu wa Padri James Kimango wa Dayosisi ya Katoliki ya Nyahururu, Mary Immaculate, mfungo huo wa siku 40 unaadhimisha kukumbuka dhiki ambazo Yesu alikumbana nazo jangwani.
Kipindi hiki cha Kwaresma huwa kina ishara ambazo huwa zinatuelekeza na kujiandaa vyema kwa ajili ya kipindi hiki tunapojiandaa kuelekea na kutembea na Kristu anapotembea katika safari ya kwenda Kalvario, kisha Kuteswa na kusulubiwa na kisha aweze kufufuka kwa ajili yetu.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.
Na wakazi wa Rongai, kaunti ya Nakuru, wamefika kotini leo kutoa malalamishi yao kuhusiana na uhaba wa maji katika eneo hilo, huku wakililia usalama wao kwani wamekuwa wakitumia maji wasiojua chimbuko lake. Abigail Shira na ripoti hiyo zaidi.
Huku ukame ukiendelea kuathiri sehemu mbalimbali za nchi hii, wakazi wa Rongai, kaunti ya Nakuru, wameomba serikali kutilia maanani tatizo la ukosefu wa maji katika eneo hilo na kuwapa suluhu la kudumu kuhusiana na suala hili. Akizungumza huko Rongai, mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Digoni na Buruki amewaomba wakazi hawa kuvuta subira wanapotafuta suluhu la mwisho na la kudumu kuhusiana na tatizo hili.
Kubwa sana ni maji, sababu mito ambayo tunategemea sana ilikuwa Rongai, and Rongai is gone, it's not flowing again. Pia Molo River is on its dying bed, inaonekana maji inaisha hivi karibuni. Kwa hivyo tunasema haya sababu tunajua wakati huu mambo ni ngumu kwa mwananchi. Kwa hivyo tunaambia wananchi tutulieni tunapotafuta suluhisho ya mwisho kwa juu ya maji.
Na katika eneo la Garissa, mradi wa kufadhili masomo ya wanafunzi wa kike umezinduliwa ili kukabiliana na shida zinazowakumba na kuwafanya kukosa kuingia shule. Shirika la Msalaba Mwekundu, Shirika la Afya Ulimwenguni na Wakfu wa Mastercard na Kongamano la Waelimishaji Wanawake wa Afrika na mashirika mengine yameungana kutoa msaada wa kuhakikisha wasichana wameandikishwa katika mashule na kuendeleza masomo yao. Akizungumza huko Garissa, Naomi Kamitha aeleza changamoto wanazozipitia wasichana wa eneo hili na miradi wanazoweka kukabiliana na shida hii.
Our interventions will be focused on community sensitization. We'll also be working with the schools to strengthen systems and through our Tuseme clubs to see that the students have a safe place to voice their challenges and create open dialogue between them and the teachers so that they are able to be supported in good time.
Na kwingineko katika kaunti ya Isiolo, vikundi vya vijana vimejitokeza kusafisha mto Mirire iliyo nyuma ya mtaa wa Isiolo na kupanda miti katika ukingo wa mto huo. Operesheni hii walioipa jina Operation Safisha Mtaa Yako imepata uungaji mkono kutoka kwa manispaa ya Isiolo na mashirika mengine ikiwemo shirika la Msalaba Mwekundu, Isiolo Peace Link na Ewasongiro ya Kaskazini.
Na nimeshukuru leo kama venye watu wamekuja kwa wingi kusafisha hii Marile. Unajua hii maji itatusaidia kwanza kwa maana kwa saizi kuna janga la njaa, drought na climate change imeaffect kila mahali. So hii stream water kuliko ikuwe wasted, if you clean it, it will be a clean water. Wenye wengine watafua nazo, wengine itawasaidia. Nimeshukuru sana Rea P and other organization kama Peace Link, Equity for funding this nini organization nini team nini kazi ya leo ifanyike. Imesaidia sana.
Abigail Shira, Runinga Look Up.
Na kwa taarifa ifuatayo ya mseto wa biashara, kabla hatujaingia katika spoti zenyewe, ni kwamba taifa la Kenya limeongeza mapato yake kutoka kwa sekta ya utalii na asilimia 88 na kupata shilingi bilioni 268. Hii imetangazwa na waziri wa utalii Penina Malonza alipozindua ripoti ya matokeo ya sekta hii ya mwaka 2022 jijini Nairobi. Edwin John Mukora na mengi zaidi.
Utalii ukiwa mojawapo wa nguzo za uchumi nchini, taifa limeandikisha ongezeko la idadi ya watalii kwa asilimia 70.4, hii ikiwakilisha takriban watalii milioni 1.4. Asilimia 16 ya watalii hao wakitoka taifa la Marekani, asilimia 12 wakitoka taifa la Uganda, huku asilimia 10 wakitoka Uingereza na Tanzania mtawalia.
The arrivals represent 72.4 recovery towards 2019 numbers, which is above the global average rate today of 63. And therefore, Kenya has really recovered very well in terms of recovery. As you can hear, the world is at 63 and we are at 72.4%.
Kwingineko, kamati ya bunge ya ukulima imelaumu ukosefu wa habari kwa kuchangia kwa hofu miongoni mwa umma kuhusu vyakula vya kisaki. Kamati hii ikisema vyakula hivi vitasaidia kutatua swala la janga la njaa nchini. Hii ikijiri wakati mamlaka ya usalama wa vyakula nchini NBA imetangaza kampeni ya kuwaelimisha umma kuhusu manufaa ya vyakula vya kisaki.
And we have agreed that we may have a session in Parliament so that they can come and make some short presentation on what GMO is about.
Because GMO is not something bad. Yeah, it's not something bad. It's not. In fact, I didn't even know, and I've just walked around and I'm told we can also test the product whether it's GMO or not. And it's not that it's harmful. No, it's not. It's just changing of whatever tactics given the environment, because the environment keep on changing.
Na katika kaunti ya Narok, mbuga ya wanyama ya Masai Mara imepigwa jeki baada ya serikali ya kaunti hiyo kutia sahihi mipango ya kuihifadhi kwa sheria. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amekabidhiwa mipango hiyo ya uhifadhi wa mbuga hiyo baada ya kupitishwa na bunge la kaunti hiyo.
This report and the resolution represented a significant milestone in the development and management of the Masai Mara National Reserve.
Hatimaye, serikali ya kaunti ya Machakos imetia sahihi mkataba na shirika la Habitat for Humanity Kenya kwa maudhui ya kuwapa wakazi makao ya bei nafuu. Akiunga mkono mradi huu, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amesema mradi huu utawasaidia wasiojiweza katika kaunti hiyo na kuleta miundo msingi.
It is everyone's dream to have a roof over their head. Unfortunately, not all of us have a decent house or a place to call home.
Edwin John Mukora, Look Up TV.
Namna kwenye michezo ni kwamba mashindano ya vikapu kwa wachezaji watatu kila upande, Red Bull Half Court, yameratibiwa kung'oa nanga tarehe mosi Aprili kwa mwaka huu. Mashindano hayo yataandaliwa katika uwanja wa Aga Khan jijini Mombasa. Jumla ya kaunti 20.